Faida za mradi huu, Mheshimiwa Rais, ni kama ifuatavyo. Kwa kuwa inafahamika na kwa kuwa ni falsafa yetu kwamba anga ni fedha, na unapokuwa na mifumo thabiti ya kuweza kulisimamia na kuliongoza anga hilo, mapato katika anga, katika ndege zinazosatili na kuruka katika anga zetu yanaongezeka. Kwa hiyo tunatarajia kuongezeka kwa takriban bilioni 8 zaidi ya makusanyo ya sasa. Hii ni kutokana na kwamba katika mifumo ya sasa tuliyonayo, muongozaji ndege ni hitajio la kisheria, anatakiwa atofautishe ndege moja na ndege nyingine, kwa mfano zile zinazokatisha anga letu kwa dakika 10 ambayo ni sawasawa na nautical maili 80. Lakini kwenye mfumo huu wa rada tunatofautisha kwa nautical maili 10 tu. Kwa hiyo maana yake katika hesabu rahisi, 10 kugawanya kwa nautical maili 80, maana yake ni kwamba utapanga ndege 8 badala ya 2 katika sample ya airspace. Kwa hiyo mapato yataongezeka sana. Mheshimiwa Rais, ufanisi na tija pia vilevile utaongezeka kwa sababu ndege zitakuwa zinapita nyingi na kwa sababu muongozaji anaziona, lakini na kupunguza muda wa kurusha ndege kati ya wa kuruhusu ndege kati ya moja na nyingine wakati wa kuruka au kutua, kwa maana ya separation time, na kurahisisha kazi ya kuongoza ndege, kureduce workload, lakini na kuimarisha usalama katika anga letu na kuhakikisha kwamba kila kinachoingia, kila kinachotoka au kila kinachosafiri au kila kinachoruka kinang'amuliwa na kujulikana, kukidhi matakwa ya Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Anga Duniani kwa maana ya compliance of international standard. Mheshimiwa Rais, ili kuhakikisha mradi huu unafanya kazi kikamilifu na kwa kuzingatia uendelevu, mkataba wetu huu umeweka dhamana ya miaka 3 kwa ajili ya kuhakikisha mkandarasi analeta vipuri na uangalizi endapo kutatokea hitilafu yoyote. Aidha, mkandarasi anatakiwa kuhakikisha vipuri vinapatikana kwa muda wa miaka 15 ili kuhakikisha kuwa mradi huu unatoa huduma zinazokubalika kwa mujibu wa viwango na utaratibu wa Shirika la Usafiri wa Anga Duniani katika miradi kama hii. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kukushukuru wewe binafsi kwa uamuzi wako kwa kutoa fedha hizo kiasi cha asilimia 55 kuja kwenye mradi huu na dhamira yako ya dhati katika kuhakikisha kwamba usafiri wa anga unaendelea kuwa imara hapa nchini. Nishukuru pia wizara, niwashukuru pia wadau wote ambao tumefanya nao kazi katika